Hey guys, my name is Christine. I'm 26 years. I come from Ngara. Nimekuja Perfect Match kutafuta my perfect guy. I'm looking for a guy who is financially stable, akuwe mtall, color doesn't matter, but a guy who is also caring, romantic, na anapenda fun. I'm looking forward to meet the guy. I hope ndapata mmoja hapa.
Hey guys, I'm Frank Duff, aka VG, an actor, scriptwriter, song composer and a singer. Niko hapa Perfect Match to look for a dear one. Bora awe mature, tall kiasi, dark skin, but hapo kwa color si lazima awe dark. Any can do. And hope nikitoka hapa leo ndio ile siku kukuwa single imeisha.
Hello guys, I'm Tony Obat. I come from Thika and I'm a photographer. I'm a commercial model and I'm here today to search for a perfect girl. A girl who is understanding, loyal, she's smart and she's understanding that much. And I hope and I pray that I'll find my perfect match today.
Yo ni aje, ni Ryan hapa, mi ni photographer na pia video director, nakaa Juja. Leo nimekaa Perfect Match ili nione kama nitapata mshiki wangu. Na mi husema si lazima akuwe na akili, akili tunaweza tumia yangu. So, hope nitatoka na mmoja leo hapa. Thank you.
Karibu Perfect Match sasa.
Ah, poa sana.
Mi naitwa Christine, waitwa?
Mi naitwa VG Frank.
Oh, Viji Frank. From where?
Yeah. Dagoretti.
Oh, unatoka Dago?
Yeah.
Mi natoka Ngara.
Ngara.
Mm.
So nyi ndio wale wenye mnaenda tao bila kulipa fare.
Ah, si hivyo.
Eh,
Kitu kama mabombe kiasi.
mabombe.
Mm.
Si unajua huku ghetto hivi. Tunaga mabombe ni kaa tuwezi wafikia hivi.
No, usijali. Karibu chakula by the way.
Ah, asante.
So unatafuta nini hapa Perfect Match?
Okay, mi nimekuja kutafuta kaa naweza pata a dear one.
Mhm.
'Cause nimekaa single for long and you know hii maisha ya kuwa single, nguo zangu lazima zioshwe, nikienda mahali lazima niende na mtu, si unaona?
Mhm. Hapo kwa nguo lazima zioshwe. Unatafuta mbocha ama?
Ah, si mboch.
Ah.
Okay, tunaweza andika one, but tunajua dem pia kama wife lazima yeye ndiye akuwe wa kwanza kuosha.
Ah.
Kuna zile mbocha haezi osha.
Unajua kabla msee akuwe wife lazima mdate. Sasa in the period of dating, hiyo ndio nauliza unatafuta mbocha. Umesema nguo lazima zioshwe. What do you mean?
Okay, si unajua mi boy child, like niko na vitu mob za kufanya. I'm an actor by the way and a singer.
Mhm.
So most of the times sikuangi available home.
Na sasa saa hizi nani anakufulia venye huna dem?
Oh, si ni ile time tu na create kiasi ndio tuseme Sunday.
Mm.
So hizo zenye nimefua Sunday ndio zimenitosha wiki mzima. So unaona nikiwa na dem ako huko,
Wewe ni mbocha unatafuta, wewe si dem unatafuta.
si mboch. Eh.
So what's your ideal woman?
Okay, mi ideal woman mwenye naweza taka kwanza awe mature.
Mhm.
Si unajua vile inamaanisha mature.
What do you mean by mature? Because kila mtu I'm sure they are mature.
Okay, mature ni msee ka kusolve issues. Kuna vitu zenye lazima kubali tusolve wawili, si yeye mwenyewe ajimekie alafu acome to conclusion.
Oh, so unataka mtu mnaweza reason out.
Yeah. Yeah.
Aha.
Na tena awe business oriented.
Aha.
Mtu hata nikiwachia leo 20K niende mahali nikae one week nikirudi nipate ikiwa hata 21K, isikuwe hiyo 20K.
Mm. Oh, so an investor.
Yeah.
Okay.
Eh.
Mhm.
Alafu tena awe na taste ya fashion.
Ah, anajua kudunga.
Eh. Eh, anapiga luku mbaya.
Sasa we, okay, ukiniangalia hivi, do I look like your ideal woman?
Si unajua ndio tumefika saa ndio nataka nikujue more.
Okay.
But okay, hapo kwa fashion nayo nitasema uko sawa. Tena kitu kaa color na nini uko sawa.
Aha.
Sasa tukiendelea mbele ndio nitakujua vizuri.
Ah. Tuendelee kukula ukiongea. Aha.
Si ladies first, wewe ndio unaanza.
Oh, mi ndio naanza? Haina shida. So, unataka color, umesema color you don't mind.
Yeah.
Ah, okay. Another thing yenye umependa kwangu?
Okay, design unaongea, unakaa uko mature.
Mm.
So unajua kuna dem fulani, kuna dem ukikaa na yeye less than one minute ushajua kitu, kila kitu kumjua.
Mm.
Ako ile pere pere pere, pere, anaongea mingi. But we nimeona kuna vile uko poa.
Mm. So utawezana?
Hapo kwa kuwezana, si ndio nakwambia sasa tuendelee mbele ndio nikujue zaidi.
Unaendanga kanisa? Unajua mimi napenda vitu napenda kanisa.
Kanisa?
Mm.
Hey, si nakwambia saa hii busy yenye nafanya inakuwa ngumu.
Mm.
Kuna Sunday inaweza pata umeenda shoot. So church nayo niko nayo yenye naenda chapel. Kama ushaisikia chapel.
Lakini once in a blue moon.
Yeah.
Mimi nataka mtu mwenye anaendanga church kila Sunday.
Asi saa nikipata vile sikiweza kuwa wangu.
Mm.
Hiyo mambo ya church nitaona like hadi kaa ni job na naweza waambia Sunday siwezi kuwa naingia.
Mm.
So Sunday naweza kuwa naingia church na wewe.
Sawa. Na unapenda nini for fun? Like what do you do for fun kama uko busy?
Kuwatch movie, football, I'm a football fan, Manchester United.
Mm. Which team? Oh, okay.
Then I'm also a political fan.
Oh.
So unaweza nipata hapo nimekaa na gazeti naangalia vile politics inaenda hivi.
Uko na kura?
Kura siwezi kosa.
Oh, utavote.
Lazima tuchague leaders.
Mm. Sawa sawa. So let's hope tuta vibe cause pia mimi napenda mtu mwenye ako na swag, mtu ako oriented, business oriented, alafu pia mse mwenye atanitake care.
Na saa hapo kwa swag mi unaniona aje?
Hauko mbaya lakini sasa bandana ni ya nini kwa kichwa?
Ni hiyo unajua wasee huko mtaa wananitambua juu ya kufunga bandana.
Lakini utakujaje date na bandana?
Si ni ile siwezi ficha, nimekuja na true colors zangu zote, hakuna yenye nimeacha home.
Eh? Umebeba kila kitu, umekuja full package.
Nimebeba kila kitu, eh. Ndio tukitoka hapa, tukifika home usione, huyu alikuwa anajifanya.
Mm. Mm. Oh. Okay, tutaconsider hiyo, lakini mimi unajua machali wa bandana mostly wanakaanga maplayer sana.
Aizi, hiyo ni kitu mentality watu wamejiekea.
So wewe uko faithful 100%.
Mbaya sana. Siwezi sema 100, but tuseme 95 iko sawa.
95, umejipatia 95. Okay, sawa sawa. Let's hope show ikiisha tuta vibe, lakini hapo kwa bandana bado kidogo inatatanisha.
Si, hii si kitu permanent, ni kitu naweza toa.
Kitu unaweza toa. So sasa hivi nikikwambia utoe utatoa?
Sahi hapa hivi, labda kwa baro tukienda.
Mm. Mimi nataka utoe sahi. Eh.
Jezebel's daughter.
Eh, si unaona sasa hivi unakaa poa.
Niko poa kweli ama unaniseti?
Unajua hii inakuwa unakaa ka player boy.
Sawa.
Ama umejam?
Sijajam, niko sawa tu.
Uko sawa na hiyo kutoa? Eh, mtu aendangi date na bandana hata kama yeye ni msanii. Vitu zingine kwanza unaweka kando. Tujuane alafu ndio sasa usanii uanze kunionyesha in true colors.
Si saa ndio nimekuambia, nimekuja nikuonyeshe kila kitu. Ndio baadaye usilalamike.
Nisilalamike.
Kula.
Nyinyi si wale machali mtafika mahali mseme ah, mimi nataka dem tena mnono, dem sijui ako na figure.
Figa kaa ni figa ningekuwa nishapata kitambo.
Mm.
Juu huko mahali nafanya wako wengi but hiyo quality zenye nimesema hapa hawana.
Mm. Ushai date before? What happened?
Ilikuwa tu issue mob. Ni ile dem mwenye nilikuwa na yeye hakuwa caring vile.
What do you mean by caring? Kufua nguo?
Asi kufua nguo.
Ah.
Like hadi ukikaa like mkae bila kuonana hata siku mbili haezi call. Ni lazima wewe ndio ukuwe wa kwanza kucall.
But si the man ndio the head.
Haezi call ama kutext.
Si man ndio anakuanga head.
No, si kila mahali.
Hiyo ya the head ilikuwa ya kitambo.
So juwezi kucall pia wewe nawe huwezi call. Mnakaa tu hivyo.
Si unajua kuna saa zingine mi huwa na like niliona nikaa na force. So nikaona acha nikae siku 3 bila call, nione kaa ata call. So akakosa call, nikaona hii haiwezi.
Wewe ulijitoa?
Basi nilimuita tu. Nikamchapia juu pia nilikuwa nishajua ana play mahali.
Oh.
Juu kuna boy fulani alinitext akanishow ati yule demu wako wana date tayari, we jitoe mapema.
Oh, so ulijitoa hata without evidence, like hata kufanya follow up ujue what are the
Nilifollow, nilimcall tukameet, nikamuuliza huyo boy mwenye inasemekana wana date ni nani, akaniambia ni friend.
Okay, what makes a woman akuache and chali mwingine? See, it means that there are some things you don't do as a man.
Okay, si unajua hakuna msee perfect. Siwezi kuwa na kila kitu.
Unajua?
Na hata kama ametoka ameenda, like siwezi kuwa na grudge ile, ndio maana nimesema maturity. Mi nikiwa mature pia msee nataka pia ako mature. Hata tukiachana hakuna zile mambo mob kupigana, kutusiana, juu bado tunaweza kuwa na hiyo friendship.
How long did your relationship last?
Ilikuwa kitu 4 months hivi.
Huh?
4 months.
4 months usha break up.
Si ndio?
We ni wale utaniacha na the first month, huh?
Zii, haiwezi kuwa hivyo. Labda wewe unaweza kuwa different. Si huyo nakuambia alikuwa ka player fulani. Alafu tena yuko romantic.
Allah, okay.
Na napenda watu romantic. Ukitembea na yeye kwa barua hataki umshike mkono, ati anaona aibu.
Maybe kuna venye huko unamshika venye anataka.
Hataki. So sijui nikaa kuna mtu wake mahali hata tukaona tukishikana mikono.
Ama ni juu ya bandana. Unajua mi like mimi kutembea na mimi kama umevaa bandana pia ndaogopa.
Bandana sivaangi kila mahali. Navaanga nikienda event ama shoot.
Oh. So niko sure like nikikuwa na wewe ndakuwa 100% secure.
Hapa uko secured.
Niko sure utanicheza huku nje.
Zii. I'm not a player, si nimekuambia sai sai.
Kila mtu sema hivyo, but let's hope whatever you say it's true.
Huta regret.
Sita regret. Sawa, but change kwanza ukuje kanisa. Hata nimekuinvite church yetu Sunday.
Unaenda kanisa gani?
Maranatha.
Hiyo iko wapi?
Iko Mombasa Road.
Okay, acha nitaona niulizie ruhusa leo. Nione kama nitaingia na wewe Sunday.
Lakini kwa Mungu hakunanga busy, so I'm sure ukitaka kuja church utakuja. Juu mimi nataka God fearing man.
Si unajua hapo unaweza kuwa God fearing but oh, okay, kuenda church lazima unajua kuna rent unalipa, nini unalipa. Ukiacha kuenda job, hiyo church itakulipia rent ama ikulipie hizo unataka uvae,
Si mimi naendanga church na nalipa bills.
but si uko na job unafanya.
Lakini si ndio hiyo Sunday na nimesecure ni siku ya kwenda kanisa.
Sasa unajua wenye wanatu employ ni watu different. Wetu ni hadi Sunday, wao wajui hadi holiday tunaingia, hata Christmas si tuko job.
So unamaanisha you will not have my time tukianza kudate because utakuanga all time nini occupied na job.
Zii, I'll have it. Job yangu si ile tunaingia 6 unatoka 6 jioni. Ni ile call, una wait call, unaweza itwa hata saa 5 na job iishe saa 9. So kuna time mingi ya kuspend na wewe hapo katikati.
Oh, ya sisi kuspend lakini si ya kwenda kanisa ni sawa.
Eh?
So I'm getting your point.
Ah, si ndio nakwambia ya kanisa pia iko tu. Eh. Inalingana hiyo church inachukua inaanzia saa ngapi na inaisha saa ngapi.
Oh, inategemea. Ni sawa sawa. Kuna swali unataka kuniuliza kunihusu?
Okay, about education background yako umefika ah,
Mimi, I'm a graduate.
wow. Same here.
Which university?
Strathmore.
Oh, mimi ni Mount Kenya.
Yeah. Mount Kenya. But I have friends Mount Kenya wengi.
Eh.
Hadi juzi tulikuwa huko mambo, kulikuwa na nini show fulani ya comedy. Ni kama uliniona.
Ah, mi sasa si nisha graduate, sasa sikukuwa huko.
Oh, sawa. Na mambo kaa music unasikiza type gani we?
Oh, music. Mostly napenda R&B, ka gospel gospel.
Hapo kwa R&B tuko sawa.
Uh-huh.
Hapo kwa gospel utanitrain kusikiza.
No, Unasema unapenda tu kusikiza music. You don't like having fun, like kwenda out, adventure. Unajua mimi napenda out sana.
Ah, hizo napenda like kwenda kutry kitu different.
Mimi sasa shida yako ni uko busy, committed to your work. Utachangamka saa ngapi?
Si nimekuambia work yangu si ile ya 12 hours ka hizi zingine, sijui 8 hours.
Na pia naye alafu pigiwa simu uambiwe uko unatakana kazi, utaacha, utaniacha uende?
Si hapo,
Utafanya?
okay, nikikaa saa hii tuseme kesho tunaenda out, nitakuwa nishaambiana.
Mm. Mm.
Nishaambiana kesho sitakuwa.
Mm. Mm.
So hawata ni call.
Oh, utakuwa umesha update mapema.
Yeah.
Ni sawa? Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Looking forward after the match we can exchange a number, maybe be friends.
Hey, and by the it was, kuna vile uko fun, alafu unapenda vitu napenda and naona tukirhyme.
Naona tukirhyme.
Eh,
Sawa, wacha show ikiisha tutajua.
hapa hivi naona hadi mabeshte wangu hii wamezoea kunitusi niko single sana. Kuanzia leo
Mm.
watanionea mbali pia.
Sawa sawa. Thanks for your time.
Thank you.
Okay. Hi, my name is Christine.
Hello.
I'm from Ngara. You're from here?
Okay, I'm Tony and I'm from Thika.
Mm-hmm. Nice to meet you, Tony.
Pleasure.
So you can go on with your food as we continue.
Oh, thank you.
You're here at Perfect Match. What are you looking for?
Aha. Okay, I'm here. I'm looking for a lady
Mm-hmm.
who is loyal, who is smart.
Mm-hmm.
Smart in terms of you must be smart with your thinking. The way you think must be smart.
Mm-hmm.
You must be loyal and you have to be understanding
Understanding in terms of?
all situations. In any good or bad situation I'm in, you have to understand that.
Oh, so hata ukicheat ni kwetu understanding.
I mean, cheating, that's a different story.
It's a situation still.
Yeah, but it's a different story. If I wanted to cheat on you, I wouldn't be here right now.
Okay. Mm.
So,
So unataka understanding, loyal, na smart.
smart.
All those characters you're asking, do you have them yourself?
I'm certain I do have them. That's why I'm looking for someone who has them too.
Oh, okay.
Yeah.
So do you think I have such characters that you're looking for?
Uh-huh.
Mm.
First, let me ask you a question.
Mm-hmm.
What do you desire?
My desire in terms of relationship, in terms of what?
Yeah. Like, generally, what do you desire?
Generally, I desire to have my own business.
Yeah. Your own business.
Yes.
Without being supported or with being supported?
It depends.
On what?
If my financial standards are okay, I don't need someone to support me.
So currently, where do you fall? Are you financially stable to support yourself or
Yeah, I'm financially stable. I can support myself. All I need is just a man to take care of me, like to give me attention, to be there for me.
okay?
Yes.
You're looking beautiful by the way.
Thank you.
Okay.
And you look smart also.
I appreciate it.
Uh-huh. So what do you do?
Okay, I'm a photographer and I'm a commercial model.
Mm-hmm.
I do modeling.
Mm-hmm.
Yeah, and I like fashion so much.
You like fashion.
Yeah.
You do modeling. You have an agency or you train people?
No, I don't have an agency.
Mm-hmm.
Okay. According to me personally, I don't like working with agencies.
So how do you know, for you to be a model or a commercial model, you need a trainer or a mentor.
Yeah, I do have a trainer.
You have a trainer.
Yeah.
Okay. So,
I have someone who trains me and he's also a mentor to me.
mm-hmm. So since you're a model, you're a photographer, and you're looking for a relationship, where will you get the time to have the attention for this lady?
I mean, there must be time, so I know how to schedule myself.
Because you know modelers unasikianga kesho tuko na show saa 6 from 6 mpaka saa 6 ya usiku.
Okay, let me correct you about something.
Mm-hmm.
Modeling is not a full-time thing. You get?
Yeah, I know.
Yeah. Modeling, kuna time ya modeling, like when there is an event, that's when you can start practicing, like going for the Auditions and all that.
For the shows.
Yeah.
So when you're going there na mimi nakuhitaji, how will you balance the two?
That's why I told you I want someone who will understand me.
So you need an understanding person.
Yeah. Because I'll be out there working.
Uh-huh.
You need me in the house. So me staying with you in the house the whole day while I should be outside there looking for money to support me and you with the whole of the family. You have to understand me.
Okay, so for instance, you start dating and I decide to quit my business. I just say you support me. Can you?
You quit your business. Why?
Like I shut everything and I just sit in the house waiting for your support. Would you do so?
Do you think that's being fair?
No, I'm just asking a question.
Okay, I'll do so. But
The reason I'm asking so it's because you've told me you're going out to look.
I mean, it's not every time that I'll be going out.
Uh-huh.
You get? Yeah. When there is an occasion, that's when I can start focusing on the occasion, on the event and all that. You get? But it's not a full-time thing. Maybe you can go for the event in the morning, for the training during morning hours. In the afternoon, you find yourself you're free. Get?
At times you people travel outside the country, outside the, yes.
Yeah, we do travel. We do travel. But wait, you told me you're a business, you do business.
Yes.
Don't you travel?
Now my business is an indoor.
That's not a business.
It's a business.
That's not a business. Let me tell you something. Let me tell you something.
Uh-huh.
I do business. I do sell clothes.
Uh-huh.
I have a collection called Such Fashion.
Mm.
Such Fashion. It's located in Mombasa. And I do travel a lot. While I go looking for stocks, I import stocks from Kampala, from Nigeria, all over the country, all over the world.
All over, yes.
Yeah, I travel a lot.
Mm.
So if you're telling me you do business and you don't travel, hata kama umetoka kwa nyumba, let's say for example you're staying in Umoja, umetoka asubuhi kwa nyumba, you're going to Gikomba kutafuta nguo.
Mm.
That's traveling. That's moving.
Na kama nafanyiwa delivery, nimeorder stock imeletwa to my shop.
Then you don't love your business.
I don't love my business. If I couldn't love my business, I couldn't be waking up in the morning to go.
I mean, how can you send me niende nikutafutie kitu yenye wewe mwenyewe unataka? What if I bring something wrong?
But you're a man.
No, let's say for example, I'm working for you kwa shop yako.
Mm.
Yeah?
Mm.
Then kesho asubuhi umeniambia like, "Hey, kesho enda Gikomba, enda place fulani unitafutie nguo hivi hivi." Then mi niende nilete something wrong.
No, before I send you, huwa nakutumia the pic because my things mostly are online. So before I send you, nakuambianga I need such a thing.
Wait, what do you sell online?
I sell variety. Perfumes.
Variety, perfumes and
Yes, I sell hairs. Unataka nywele?
okay, it's okay. It's okay. It's okay with that. I understand that's easy for you.
Uh-huh.
Yeah.
So what do you like doing for fun aside from work?
I like cooking.
Oh, you don't know how to cook.
Yeah.
All types of food, ama.
Not all, I mean, I like cooking, yeah, but not all types of food.
Uh-huh.
Yeah. I like hiking.
Mm-hmm.
Like part of last year, let's say 70%, I did go for camping. Like I camped a lot last year. So I like camping.
You love camping.
Yeah. And traveling so much.
That's nice.
And taking pictures, of course.
But you're not eating. Tunaongea tu.
No, I'm good. I'm good. Maybe I'll take the no.
Ama ulikuwa umekuja kama umeshiba?
I mean, I'm here to talk to you, so that
Kula pia, tunakula tukiongea. We vibe with everything.
you're not eating.
At least me, I've started. Me, I'm eating.
Maybe I'll take the juice.
So what do you want to know about me?
What do you want me to know about you?
Yeah, that's the question I'm asking you.
What do you want me to know about you?
I don't know, maybe there's something you want to know.
You tell me what you want me to know about you.
I can't tell you, and I'm the one who has asked you the question.
I want to know everything about you.
You can't say, you have to specify.
How old are you?
Me, I'm 26. And you?
Okay. You're 26.
Mm.
How old do I look?
I'm not good in guessing.
Try.
I can't. I'm not good in guessing.
Come on, try. Just try. Just give it a try.
Mm. My age mate or lesser than me.
I don't know. Your age mate.
Maybe we are age mates or we are 25.
How old do I look?
That's what I'm guessing.
Where do you stand? Your age mate or 25 or 24 or 27 or 26 or 30?
Age mate.
Oh, okay.
Mm-hmm. Am I right? Am I?
Mm, Do you think you're right?
Now you're asking me a question and I'm asking you a question.
Do you think you're no? Do you think you're right?
It cannot work. You said I guess.
What are your instincts telling you? What are your instincts telling you?
I don't know.
Okay, you're wrong.
I'm wrong.
Yeah.
So how old are you?
I'm 24.
You're still young.
I'm young.
Yes.
So basically, I'm trying to, let's say, for example, we are dating. I'll be dating my elder sister.
Now that is it. Unajua sasa ama unataka tukue kama
Are you comfortable with dating someone who is less older than you?
No, I'm not comfortable.
Why?
Personally, I love someone older than me.
Okay.
Yes.
Okay. Let me ask you this. You love someone who is older than you.
Mm.
No problem. What if you find someone who is younger than you and he's 100% what you're looking for?
Mm-hmm.
And you find someone who is older than you and is 70% what you're looking for. Where will you go? The 70 or the 100? Be honest. The 70 or the 100?
Mm.
Mm.
I'll go with the oh my God. I'll go with the 100 because he has all the qualities I need, but that is the problem now.
Why? But he's younger than you. So why go for the 100? Don't you think utakuwa umemkalia?
It depends because currently I've seen most people are dating younger people than them, but the relationship is end up to be good depending on how you guys vibes.
Mm.
But with the current 20s, 26 people, bado wako na utoto mingi.
Are you sure?
Yeah, mostly.
All of them? You must be specific, so.
So, I have a question.
Yeah.
What happened to your previous relationship and how long did it lasted?
Are you sure you wanna know?
Yes.
Okay. It lasted for 3 years.
Wow.
Yeah. And it ended up in a bad way. Nobody said bye to the other.
So who left the other? Wewe ndo uliachwa ama uliachana?
Let's say yeye ndo aliniacha.
With the 100% characteristic ukaachwa?
Okay, aliniacha in terms in a way that she passed.
Mm. Oh, alipass.
Yeah.
Oh, sorry.
Alipass.
Mm-hmm.
And I never saw that coming, so
Ever since you've never dated one since she passed.
no.
How long?
It's 7 months right now.
Oh.
Mm.
Do you think you can get her replacement?
Okay, I'm not looking for the replacement, for the exact characters that she had.
Mm. Mm-hmm.
It's okay if I find another lady who has different characters.
Mm-hmm.
I'll go with it.
If you get another person, it's okay.
Yeah.
So do you think I have the qualities that you're looking for?
Let's say, yeah, you're at, let me give you at a 90%.
Yeah. 90%.
Yeah.
I'll give you also a 92.
The 10%, you don't wanna know about it.
Mm. Sawa sawa.
So it's okay. Anyway, it's pleasure meeting you and knowing you.
Thank you so much.
And I really appreciate your time.
Pleasure meeting you too. Looking forward.
Mm.
Thank you so much for your time too.
Thank you.
Okay. Mambo,
Poa sana. Unaitwa aje?
naitwa Christine natoka Ngara.
Christine. Jina tamu, mi naitwa Ryan.
Ryan.
Eh, nakaa Juja.
Hata uko na unakaa Juja huko kote?
Juja ni mbali?
Eh,
Uko sure ni mbali?
nakusikiaga tu.
Unakusikia yangu hujai fika.
Mm.
Kutoka Ngara hadi Juja ni kama kutoka wapi? Hapa na hapa.
Eh, so siku moja utanipeleka huko.
Eh, hata saa hii ukitaka tuende.
Umetoka Juja kukuja hapa kutafuta perfect match?
Lazima mtu atafute mshiki. Unajua huwezi kaa peke yako.
Ah.
Lazima utafute mtu utasaidiana na yeye kimaisha.
Mm. Kimaisha.
Eh, tuseme nimeenda kazi, nahitaji support huku nyuma.
Mm. Yeah.
Akienda kazi anahitaji support huku nyuma.
Mhm.
So lazima watu wasaidiane.
So wewe unataka demu anakaa aje?
Okay. Personalities zangu, like akuwe dem understanding.
Ah. Aha.
Understanding.
Understanding.
Nimerudia tena understanding.
Aha.
Okay, ya pili ajue anajua kupika.
Ajue kupika.
Ajue kupika.
Okay.
Chakula ni muhimu kwa mwanaume.
Okay.
Bila chakula kwa mwanaume huyu atakutoka tu.
So ajue kupika.
Ajue kupika, understanding.
Mhm. Mhm.
Hizo zingine tutatafutanga polepole.
Mm. Sasa juu nataka dem anajua kupika, si uonje kwanza hiyo food.
Kwa nini wewe umepika?
Wewe kula usikie, wacha maswali mingi kwanza. Ha?
Chatu
Unakula na fork ama na mkono?
unataka nikule na nini?
Eh, wewe jibambe, wewe unaona gani iko comfortable? Unajua ni kama fork inakutetemesha.
African culture.
Eh?
African culture.
Jibambe.
Hatuwezi kula na mkono sahi.
Na saa kaa dem hajui kupika unafanya aje? Na unampenda?
Hakuna kumpenda kama hajui kupika, namrudisha kwao.
Nikusaidie kukata? Unadunganga hivi kwa unadunga ya, unadunga.
Namrudisha kwao. Nadunga aje nifunze.
Aya, sasa weka kwa mdomo.
Mpaka kuweka kwa mdomo. Ha?
Mtu anakatanga, unashika fork hivi, unaidunga. Si eti unaekelea hivi.
Hiyo ilikuja na meli.
Eh?
Hiyo ilikuja na meli, mimi sijui hiyo.
Au hujui hiyo?
Venye bora imeingia kwa tumbo.
Oh, wewe bora umekula. Oh, na sasa umesema kaa dem hajui kupika huwezi mdate. Hata kama unampenda?
Utampenda yes, but sasa food mtakuwa mnabuy every day.
Mm. Utamfundisha kama unajua ama unamwandikia msichana wa kazi?
Nimesema nataka dem anajua kupika sababu personally kwangu kupika niko like 89%.
Mm. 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 Zero. Mm.
So kama hujui kupika obvious hapa hatuwezi pelekana.
Mtu akipenda mtu anamfundishanga mpaka ajue vitu quality zenye yeye anataka huo mtu wa rhyme. Sasa ukifukuza mtu na maybe si kupenda kwake, unaona kama mimi.
Okay.
Mi kuna chakula sijui kupika.
Okay, kuna zile hujui kupika. But kuna ule mwenye hajui kupika totally, totally hajui kupika. Like akikupikia food unasema enyewe heri ningeenda nikule kwa hoteli.
Okay. So nataka mtu ajue kupika. Sawa sawa. So what do you do? Unafanyanga nini? Umesoma, uko shule, uko job
Mi nafanya job.
gani?
Mi ni video director.
Mhm.
I take some part in acting kama extra.
Umeact kama nini gani, program gani?
Still hazijakuwa aired, but tuseme ni like ma short films tumefanya.
Oh. Mm. Sasa your income ina come based kwa videographing na acting.
Not really.
Mm.
Like hiyo ndio major, but niko na some other businesses kama PS, base ya fries na chicken.
Mm. Mm. Oh.
Yeah. So like na multitask.
So, okay, una multitask, uko na PS, uko na chipo. Hizo at least zinaleta income.
Yeah.
Cause unajua natafuta mtu mwenye atanisaidia, atanisupport financially.
Wewe unataka pesa ama unataka mtu atakusaidia kimaisha?
Hii maisha inataka pesa, bila pesa hatuwezi survive. Si unaona pia Uhuru analia.
Uko sure analia?
Eh.
Wewe ushaimuona akilia?
Hata yeye anatucomplain anataka pesa. So kama huna pesa, wewe umesema unataka dem anajua kupika na mimi nataka chali mwenye ako na do.
Okay, hapo kwa pesa tena si mbaya, iko tu fiti.
Mm. Mm. Ama utaniita gold digger.
Hiyo ni maneno yako.
Nimeuliza swali.
Ukitaka kujiita utajiita.
Eh.
Inafikanga that point wewe mwenyewe unaanza kuona venye unafanya ni vibaya.
Mm. Ni vibaya.
So mimi kama unataka do, okay, mi nasemanga dem anataka do, tuseme aniambie nimfanyie business.
Mm. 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 Huwezi mpatia cash.
Okay, cash unaweza mpatia, naweza mpatia, but inafaa aniambie, "Babe, nataka tufungue business fulani fulani fulani."
Mm. Mm.
Like ukikuja na business idea nitakusikiza.
Mm.
But si eti unaniitisha do uende ukafanye sherehe,
So niende salon.
hiyo sikatai.
Wewe utanipatia?
Hiyo utaenda ama nikutengeneze.
Wewe unajua kutengeneza nywele?
Somehow.
Unaweza nishuka?
Eh,
Tuanze nikae hapa chini nishuke saa hii?
eh.
Na huna kichana utashuka aje?
Si nitagawa tu na mikono.
Obvious lazima itashikika. Kunazo zitashikika but haitakuwa that neat kama ya kukata na kichana.
Lakini bado mi natafuta chali mwenye anajua kudress.
Eh? Kudress.
Eh.
Meaning mi sijui kudress.
As in smart. Sasa angalia umekuja date na hata dread hujatengeneza. Ha?
Eh.
Uliamka tu ukavaa t-shirt na longi ukakuja.
He.
Ama Thika ni mbali, Juja ni mbali.
Si wewe umesema Juja ni mbali?
Mm.
Okay, unataka pesa, chali yako na pesa, ama unataka mwenye anajua kudress?
Lazima ukuwe presentable na mfuko pia ikuwe imejaa. Tunaangalia mfuko na pia tunaangalia physical looks.
Na ukiwa presentable na mfuko haijajaa.
Ukiwa presentable na mfuko haijajaa, hiyo mfuko inatoshana aje?
Eh?
Unajua tunaangalia isikuwe imetoboka lakini at least ikuwe na kitu. But pia nikitembea na wewe hata mabeshte zangu wakiniona wanaona enyewe Tina uliangukia.
Unajua saa hii ukitembea na mabeshte yako na mimi, watakwambia hapo ulitupa mbao kabisa.
Mm. Mm. Watauliza niliangalia wapi juu kwa sababu hata nywele, eh? Wewe unakujaje date hata nywele hujatengeneza?
Nilikuja ili unione.
Hivi.
Sasa juu umeona nywele ni mbaya ukaniambia ni mbaya. Sasa najua nywele ni mbaya inafaa itengene.
Oh, saa mi nitakuwa nakukumbushanga kila kitu.
Exactly, hiyo ndio maana ya kukuja Perfect Match.
Sasa hiyo si ni kama nalea mtoto.
Si kulea mtoto, nimekuja ili unisaidie.
Eh.
Si ndio? Nikupate unisaidie. Unaniambia hiyo nywele venye unakaa nayo huwezi toka nayo kwa nyumba. Sasa unaona nilitoka hivyo sababu sina mtu wa kuniambia.
Ai we, hiyo ni kama sasa mi nimekuja kulea, mi sitaki kulea mtoto. Tuko hapa kusaidiana kiakili, si tena kuambiana mtu avae, sijui uko smart. Eh? Ama unyoe tu mara moja.
Ninyoe sababu yako.
Ah. Ah.
Sawa, nitafikiria but siwezi nyoa.
Utafikiria?
Hiyo ni kitu siwezi kuguarantee ati nitanyoa.
So kama unapenda mtu you sacrifice for that person.
You sacrifice but si kila kitu.
Like kama mi sipendi ukikaa na hiyo nywele, huwezi nyoa na unataka to date.
Okay. Tutatafuta njia ingine ya kutengeneza nywele,
Mm.
lakini si kunyoa.
Na uko na njaa. Ah?
Chakula ni ya tumbo, tumbo ni ya chakula. Ushaisikia kitu ingine ikiingia kwa tumbo apart from maji na chakula?
Sawa, kula. Unataka kujua nini kunihusu?
Vitu mob.
Kama?
Relationship yako past,
Mm.
what you do, your hobbies.
What I do? Aha. Saa past iliisha, tuli break up.
Nini ilifanya break up?
Vitu mob.
Kama
Vitu tu mingi.
huwezi sema vitu nyingi, kuna ile specific yenye inafanyanga muachane.
Hizo ni personal. Hizo ni personal.
Sasa si hadi si tunaweza achana uanze kusema ni personal. Alafu mrudiane.
Itategemea. Mm? Ah, huo tulishaachana.
Ah, nipe a bit story. Ndio nijue ni wapi hata mimi sitakosea.
Ni mimi nilimuacha.
Wewe unaachana.
Kwa sababu venye tu wewe saizi nakwambia unyoe unakataa kunyoa na hizo vitu zinanirritate.
So hadi alikuwa na nywele kaa zangu.
Sasa yeye vitu nilikuwa namwambia afanye hataki. That's why nilimuacha. Nilichoka kulea mtu mzima.
Okay, for one, huwezi shinda ukiambia mwanaume kila kitu inafaa afanye.
Mm. Si kila kitu.
Some things unamwachianga, ah, we enda ufanye venye utafanya.
Mi nataka mtu presentable na mtu smart. Mm.
Presentable wapi? Home, church, ama kila mahali.
Presentable kila mahali. Eh, the way una dress.
So ni dress officially. That is what you want to mean.
It's not unaweza dress official, unaweza kuwa na sense of style, unaweza dress casual smart.
Eh,
Eh, kuna so many ways of dressing, lakini si tu uvaanishe tu utoke kwa nyumba hivyo. Wewe hebu niangalie, mimi nakaa nimejivaanisha.
eh. Sawa, nimekubali, but mi sifanyangi fashion design.
Eh?
So story na kuvaa, hiyo kwangu wacha.
Ah. Hauko kabisa.
Kama utakubali kunidress, ni sawa.
Sasa si unaona ndio nakwambia mimi sitaki kulea mtu mzima.
Okay, itabidi uzoee, sasa. Itabidi uzoee.
Hivyo venye uko.
Kama hutaki kulea mtu mzima, itabidi uzoee na venye ako.
Ah, okay. Umesoma apart from job umesoma mpaka?
Campus, MMU.
Which one? Okay. Journalism mama. Na si journalism wanakuanga presentable.
Presentable but si mimi sifanyi anchor. Mi niko behind the cameras.
Hata wale wenye wanakuanga kwa field wanakuanga presentable. Wewe angalia tu hiyo t-shirt yako.
T-shirt imefanya nini?
Iko tu.
Iko tu. Wewe ushaiona mtu behind the camera venye anakaa?
Hivi kama wewe.
Mi naweza enda hadi shoot na slippers. Na bado itatokea neat as long as kitu yenye na shoot iko hapa kwa akili.
Lakini presentability ina matter pia. So, ukikuja date next time jaribu kukua presentable.
Ni sawa, nimekusikia.
Nice to meet you. Tutajuana show ikiisha, we'll know more about that. Ndio chakula yako.
Sasa hujaniambia your hobbies, hujaniambia nini?
Mimi napenda kutravel, napenda kuswim, napenda adventure. Unajua hata kuswim?
Si tuende swimming pool. Unajua huwezi judge mtu before mfanye kitu.
Hata but
So before useme mtu hajui kuswim, ingia na yeye kwa
your appearance ina matter, ina matter, ina matter. Unaona saizi ukiingia mahali mtu atafikiria umekuja kutafuta kubeba uchafu. Mimi nikienda saizi mahali the way una dress ndio the way unakuwa appreciated.
Okay. Ushaiona mtu ako na do sana akiwa amedress fiti fiti kabisa?
Lakini wavaangi hivi.
Aswali, nijibu.
Yeah, kuna wenye wanavaa smart, kuna wenye huvaa ndio, lakini si t-shirt.
We piga kladi huko na uko na fuliza ya M-Pesa ya 900 unashindwa venye utalipa.
De. Haina shida. Kila mtu ako na fuliza hii Kenya.
Si hata mi nikae mtu wa uchafu na nijue wapi pesa zimeingia.
Wewe beba chakula yako uende, tutaonana baadaye show ikiisha.
Ni sawa.
Thanks for your time.
It was nice meeting you.
Bye.
See you.
Hi guys, nimekuwa date na the three guys. The first guy was called Frank. I liked the energy in Frank. Alikuwa, the conversation was okay. Alikuwa na vibe, but I don't think he's my perfect guy when I look, the one I was looking for, because there are some qualities he doesn't have that I'm looking for.
Hey guys, the date was perfectly, I can say it was fine. It was nice having a date with her, but she ain't my type. Or she ain't what I was looking for, 'cause nilikuwa natafuta mwenye ako kwa field ka yangu. Either ni actor, vixen, model, singer, playing violin, but hakuwa kwa hizo zote. Hope next time nikirudi nitapata one that's better and fits me.
Then the second guy was Tony. Tony, I like the way he dresses. I like the vibe yenye ako nayo, and also the maturity in him, and also the vision ako nayo in life. But also Tony hajakuwa perfect guy because he's younger than me. And for me, age matters also.
Hello guys, nimetoka date na the lady I was with, okay, let's say 70% alikuwa na match some of my requirements, 30% kuna venye, okay, it's not a bad way, but the age, she's like my elder sister and I can't date a lady mwenye amezidi miaka. Yeah, it's prohibited for me. It's an abomination to me. So I hope next time I'll find someone better. Yeah, thank you.
And then nimepata the third guy. Oh my God. Ryan. Si ananiambia ati anataka tu mtu mwenye anajua kupika. Tutakula chakula forever without even thinking about our future. Me, I'm looking for a guy who will take care of me, mtu mwenye atanijali, aside from food. Yeye anafikiria tu food, and then the way he dresses is not even presentable.
Hey, saseni. We, sema kutolewa mbele ya watu. Nimetoka hiyo date. Vitu dem anataka, mi siwezi fanya. Zenye yeye anataka, mi siwezi fanya. So like, mi sijamfeel venye Venye inafaa ni mfeel. Sidhani pia kaa yeye alinifeel. Juu kulingana hadi na conversation haikuwa ina go through vizuri. So I think nijaribu next round, maybe ndo nitapata mtu tuna rhyme na yeye.
I don't think I got my perfect guy, but I hope next time I'll come back to try one if I'll have.